Ikawa ni kadhia za kutoa fatwa au kadhia zozote zinazohusu umma zimejitokeza. Sasa umma ukawa unahitaji kupata ufafanuzi zaidi wa mambo ya kisheria kupitia upande wa nini? Wa dini. Tumeelewana vizuri? Lakini kabla ya kuchambua hii al-ijma, ni lazima tufahamu kwamba jamii yoyote ile ambayo inaishi bila wanazuoni, maana yake hiyo jamii inakuwa ni sawasawa na jamii iliyofanyaje? Iliyokufa. Wa mithluha kamathali alhayawanati fil ghaba, inakuwa kama vile mfano wa jamii ya wanyama katika nini? Katika msitu. Jamii ya wanyama katika msitu haina uadilifu. Tumeelewana eh? Jamii ya wanyama katika msitu imesheheni ndani yake dhulma. Jamii ya wanyama katika msitu haina usawa. Jamii ya wanyama katika msitu maana yake hakuna kilichosheheni isipokuwa ni uharibifu. Haithu alqawiyun yaakulun adhaif, yule mwenye nguvu ndio atamla nani? Atamla dhaifu. Kwa hiyo mahitaji yetu sisi kwa wanazuoni ni makubwa zaidi, kama vile ambavyo mahitaji yetu sisi katika chakula ili tuweze kuishi katika nini? Mahitaji yetu sisi katika chakula, yani mahitaji yetu sisi kwenye miili inavyotegemea nini? Inavyotegemea chakula. Tumeelewana vizuri? Ndiyo maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema katika shairi zake kwamba innal mualliman wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta at-tabiba waqna' bijahlika in jafauta muallima. Tumefahamiana vizuri kwamba innal muallima wat-tabiba kilahuma, kwamba mwalimu na daktari hawa ni watu wawili ambao wako sawasawa. Tumefahamiana vizuri? Hawa innal muallima wat-tabiba kilahuma, hakika mwalimu na daktari hawa ni watu wako sawasawa, kwa sababu daktari anadili na afya ya binadamu na mwili wa mwanadamu. Tumefahamiana vizuri? Lakini mwalimu anadili na nini? Anadili na akili ya mwanadamu, anaihamisha kutoka katika sehemu ya ujinga na anaileta katika sehemu ya nini? Ya maarifa na taaluma. Tumefahamiana? Kama vile ambavyo daktari anadili na mwili wa mwanadamu kutibu magonjwa yaliyopo ndani ya mwili wake na kumleta katika hali ya siha na afya iliyokuwa bora. Kwa hiyo innal muallima wat-tabiba kilahuma, mwalimu na daktari hawa ni watu wawili sawasawa ambao hawatakiwi kupuuzwa na wala hawatakiwi kuchezewa na wala hawatakiwi kufanyaje? Kubezwa. Tumefahamiana vizuri? Faqna bijahlika in jafauta muallima, basi tosheka na ujinga wako ikiwa kama utajitenga mbali na nani? Na mwalimu. Tumeelewana vizuri eh? Tosheka na ujinga wako ikiwa utajitenga mbali na nani? Na mwalimu. Lakini fasbir lidaika in jafauta tabiba, subiri litakalokupata ikiwa kama utamkimbia daktari, kwamba unaumwa hafu hutaki kwenda kupata ushauri wa daktari au wa kitaalamu, basi subiri litakalofanyaje, na hakuna linalotokea isipokuwa ni nini? Ni kifo. Tumeelewana vizuri? Na mwalimu ukimkimbia, maana yake wewe utakuwa upo hai, lakini katika sura ya walio hai utakuwa haupo, sawasawa na mtu aliyefanyaje? Aliyekufa. Utakuwa hai kimwili, lakini kifikra tayari umeshafanyaje? Umekwisha kufa. Tumeelewana vizuri? Na katika shairi lingine wanasema kafa bil ilmi fi dhulumati nura yubayinu lana fil hayati umura fakam wajada dhalilan biha i'tizazan wa kam wajada hazinan biha surura, kwamba yatosha ilmu kumtoa mtu katika kiza na kumuingiza katika nini? Katika nuru. Kafa bil ilmi fi dhulumati nura. Tumeelewana vizuri? Inatosha ilmu kumtoa mtu katika kiza kumuingiza katika nini? Katika nuru. Fakam wajada dhalilan biha i'tizazan wa kam wajada hazinan biha surura. Ni wangapi walikuwa Wanaishi katika hali ya udhalili, wanatoka kwenye kaya maskini, kaya ambazo hazitambuliki na hazina wadhifa wowote wala kutajika kwenye jamii. Lakini baada tu ya kupata ilmu tayari familia zile zikafanyaje? Zikainuka na zikawa zinatajwa katika jamii na hatimaye kuwa na nini? Kuwa na heshima. Lakini wangapi walioishi katika hali ya huzuni, hali ya kutothaminiwa, lakini baada tu ya kuipata ilmu wakawa ni watu watukufu wenye kuthaminiwa na nyoyo zao zikawa na furaha. Tumeelewana vizuri? Hii kuonyesha kwamba hakuna jamii yoyote ambayo itakayoishi nje ya wanazuoni. Na ukiona jamii inaishi hivyo na wanazuoni wapo, basi ujue kwamba wanazuoni wale wamepuuzwa, wanazuoni wale hawafanyaje? Hawathaminiwi na wala hawajaliwi. Tumeelewana vizuri? Sasa sisi kama Waislamu, kama kina mama, ni lazima mjue nafasi ya wanazuoni katika kuzitengeneza nyoyo zetu ni nini. Tumefahamiana vizuri eh? Nafasi ya mwalimu katika kutengeneza akili ya binadamu ili aje kumjua Mwenyezi Mungu ni nini? Kwa sababu kuna mwalimu anaweza akakufundisha kujua mambo yako ya dunia tu ili upate baadaye maisha yaliyokuwa mazuri, lakini maisha yale yakawa hayana imani. Tumefahamiana vizuri? Yakawa hayana nini? Hayana imani. Lakini huyu kuna mwalimu ambaye anakufundisha na kukusimamia wewe katika kujua maisha yako ya hapa duniani na wapi na kesho akhera, lakini kukutengeneza katika misingi ya imani kwamba kile unachofanya utakuja kuulizwa mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukafanya kitu ukiwa na imani thabiti kwamba hiki ninachokifanya najua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenifundisha kuyafanya haya. Ndiyo maana sasa ikaja katika Qur'ani kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia njia mbili kuwainua watu au kuinua jamii. Tumeelewana vizuri? Sehemu ya kwanza anaiinua jamii kuwa ni jamii iliyokuwa bora, ni ile ambayo iliyojawa na misingi ya imani, sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili anainua jamii kwa kupitia misingi ya wanazuoni. Tumefahamiana vizuri? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja, na wale ambao waliopewa ilmu maana yake watakuwa na nini? Tena so daraja moja, imekuja darajati kwa jamo, kwa wingi. Maana yake ukitaka swala la tabia njema utaikuta kwenye jamii hiyo, ukitaka swala la ilmu utaikuta kwenye jamii hiyo, ukitaka swala la kiuchumi utaikuta kwenye jamii hiyo. Tumeelewana vizuri? Kila nyanja siha, kwa sababu hawa wanazuoni ndio wanaowatengeneza hawa waumini. Tumeelewana vizuri? Hawa wanazuoni ndio wanaotengeneza watu watakaowafundisha watu kuja katika tabia iliyokuwa njema. Hawa wanazuoni ndio wanaotengeneza madaktari ambao watakaokuja kushughulikia afya za wagonjwa. Tumeelewana vizuri? Hawa wanazuoni ndio wanaotengeneza wataalamu wa mambo ya uchumi. Kwa maana nyingine kwamba ukiwaharibu wanazuoni na kutokuwathamini, basi hizi sekta zote zitakuwa hazina nini? Hazina thamani. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana katika nchi zilizoendelea mwalimu wa shule ya msingi ana mshahara mkubwa zaidi kushinda mwalimu anayefundisha wapi? Chuo kikuu na sekondari. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto ukimkosea katika umri mdogo, maana yake hatakuwa na manufaa katika umri uliokuwa nini? Uliokuwa mkubwa. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana utaona wenzetu mtoto mdogo ana uwezo wa kutengeneza ana uwezo wa kuvumbua kitu sawa na kutengeneza kitu, lakini huku kwetu ukaona kwamba hakuna. Maana yake ni nini? Maana yake kule kuna misingi ambayo wameiweka wakiwa wadogo. Ndio maana hata mfumo wa nasari za wenzetu unatofautiana kidogo na sisi. Research inaonekana kwamba kule China, Japan, mtoto mdogo wa miaka 2 anapelekwa nasar kwa niaba ya kukaa shuleni miaka mingapi? 2. Anachojifunza kule, anajifunza namna ya kupika, anajifunza namna ya kushona, anajifunza kompyuta, anajifunza kupiga pasi, Anajifunza zile kazi zote za nyumbani, ili akisharudi anakuwa ni binadamu mwingine. Huku kwetu miaka 2 anajifunza kusoma na kunini na kuandika. Unaona tofauti hiyo? Kwa hiyo hapo unategemea nani atakuwa na tabia njema, Anayejifunza namna ya kuwasaidia wazazi wake nyumbani au anajifunza kusoma na kuandika?
Anajifunza kusaidia wazazi wake.
Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo msingi unaanza wapi? Ukikosea chini tu tayari. Ndio maana leo tunaweza tukawa maadui wenyewe kwa wenyewe, kumbe ni misingi ambayo imekosewa wapi? Chini. Mwalimu anamfundisha mwanafunzi kumbagua mwanafunzi mwenzake, hao hata akikua ule ubinadamu utakuwa hamna. Ndio maana leo unaweza ukakuta kwamba kuna mtu ili akuhudumie, umeenda wewe mama mjamzito hospitali, ili akuhudumie ni lazima umpe nini? Umpe rushwa. Kumbe kuna kitu tayari tumeshafanyaje? Tumeshakosea. Kuna mtoto anaweza akakutukana leo, kumbe tayari tumeshafanyaje? Tumeshakosea. Kwa sababu umri huu maisha anayoishi huyu mtoto, maana yake anategemea zaidi maisha yake yale, au ni natija ya yale aliyoyaona kwa wazazi wake, yale aliyoyaona kwa walimu zake. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu atawaanua wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa nini? Waliopewa ilmu. Kwa hiyo imani iendane na nini? Na ilmu. Tumeelewana vizuri? Imani iendane na nini? Na ilmu. Sasa ukijitia kwamba una imani peke yake tu alafu ya ilmu huna, ujue ni tatizo tayari. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya, mjue pia majukumu yetu ya kwenda kuyafanya, na mjue hekima ya sisi kuingia katika al-ijma, yani wanazuoni wana nafasi gani kwenye jamii yetu sisi, wanazuoni wana nafasi gani kwenye familia zetu, wanazuoni wana nafasi gani kwenye nyoyo zetu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa al-ijma hii maana yake ni